Karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote pale ambako naambatana nami, na hivi sasa naamini unaungana nami, na kikubwa natamani kufahamu uko wapi na sauti hii pia unaipata kwa usikivu kiasi gani. Nieleze moja kwa moja kupitia kwenye uwanja wa comment, kisha nitasoma. Hakikisha una subscribe ili kuweza kuzipokea taarifa hizi mbalimbali za kimichezo za hapa nyumbani nchini Tanzania, lakini pia hata kuna medani za kimataifa. Sasa ninayo taarifa ya hapa ndani inahusisha miamba ya soka hapa nyumbani, mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara, na hivi sasa ni NBC Premier League katika msimu mwingine tena ambako wanaonekana kama walikuwa wamepotea kwenye ramani ya kugombania ama kubishia ubingwa, kuhitaji ubingwa. Simba Sports Club ambao wamechukua ubingwa huo mara nne mfululizo, wakitaraji kama wangefanya hivyo mara ya tano, lakini Young Africans wamekuwa ving'ang'anizi katika nafasi ya kwanza kwenye msimamo. Hivi sasa ni tofauti ya alama 8 dhidi ya timu zote mbili, ikiwa ni tofauti ya michezo 7 kwa kila timu, na mchezo unaofuata kwa timu zote mbili ama michezo inayofuata kwa timu zote mbili ni kwa upande wa Simba itakuwa ni Geita, kwa maana watasafiri kuelekea kule mkoani Geita dhidi ya Geita Golds, lakini Young Africans watakwenda kuwakabili Dodoma Jiji pale Jamhuri Dodoma. Itakuwaje? Ni shughuli ambayo inasubiriwa kuweza kuona, na mwendelezo wa sare kwa upande wa Young Africans nao pia unatishia kuhusu ubingwa, walioonyesha nia kuhitaji mapema tu na uongozi ukiwa tayari umetamba kila mahala. Tuachane na hilo. Ninao taarifa kuhusiana na kocha mkuu wa wekundu wa Msimbazi Simba, si mwingine ni Muhispaniola. Huyu ni Pablo Franco Martin ambaye ana CV kubwa katika vilabu vikubwa duniani akitumika kama kocha msaidizi mara kadhaa, kocha wa vijana pale Real Madrid, lakini alitua katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Maneno yakawa mengi, lakini kadiri ya siku zinavyokwenda anaonekana kama kuimarika hivi, lakini vyovyote vile iko taarifa inayosema kwamba kocha mkuu wa Simba Pablo Franco Martin amepewa wiki moja kuandaa ripoti maalum kwa ajili ya masuala ya kiufundi, kwa maana kabla ya msimu ujao kuanza, mambo gani yanayotaka yafanyike kuweza kufanya vizuri. Habari za uhakika kutoka ndani ya Simba zinasema kwamba viongozi wamemwambia kocha huyo awape kila kitu anachokifikiri, lakini pia awaweke wazi nini hatima yake. Simba imepania kucheza nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika msimu ujao unaoanza mwishoni mwa mwaka huu. Viongozi hao wametuambia pia kupitia vyombo vya habari kwamba wamezisikia taarifa za kocha wao kuhitajika na Orlando Pirates Afrika Kusini, ingawa wamedai kuwa kocha hajawapa taarifa rasmi. Sisi tumemwambia atupe ripoti ambayo itaendana na matakwa yake, na kama pia hata kuwepo atuandae mapema ili tujue tunaendaendaje ama tunaiandaaje timu, kwa sababu hatuwezi kuandaa timu kwa programu yake alafu anakuja kocha mwingine ambaye ana vitu viwili tofauti, alidokeza kiongozi mmoja wa Simba ambaye hakutaka jina lake liwekwe bayana. Hata hivyo pia Pablo amesema hawezi kulitolea ufafanuzi taarifa hiyo ama hawezi kuitolea taarifa hiyo ufafanuzi rasmi hasa kuhusu hatima yake ya msimu ujao. Muda sahihi wa kujibu swala hilo utakapofika nitakujulisha, ila nafahamu ligi ya Afrika Kusini ni kubwa na nzuri, alisema Pablo Franco Martin. Na hilo ndilo ambalo Simba anataka kulifahamu, kwa maana kupitia uongozi na mengine tofauti tofauti. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Wewe mdau wa soka, wewe shabiki wa Simba, kwenye hili ambalo linazungumzwa, kikubwa ambacho uongozi wa Simba unakihitaji hapa ni kuona kocha Pablo anawapa ripoti ya kuhusiana na ni wachezaji gani ama ni nini anachokihitaji kwenye msimu ujao, lakini kikubwa kingine ni nafasi yake yeye kama kocha kuelekea kwenye msimu ujao. Je, ataendelea kuwepo katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba? Kwa sababu ziko taarifa mbalimbali za kuhitajika na klabu ya Orlando Pirates kama kocha mkuu. Hili ni moja kati ya hitajio kubwa ambalo pia limekuwepo kwenye vyombo mbalimbali vya habari, ikiripotiwa pia pale Afrika ya Kusini. Lakini yote hayo pia Simba wamesema wanasubiri kutoka kwake alete majibu. Kama ataandika ripoti manake ataendelea kuwepo, kama hataandika ripoti manake anaondoka, na hivyo watafute kocha mkuu na wajue namna gani ya kuandaa kikosi chao katika msimu unaofuata. Hayo ndo mahitajio na yale ambayo yametajwa kwenye taarifa mbalimbali, lakini kubwa jingine hasa ni kuhusiana na uelekeo wa klabu ya Simba kwenye mashindano ya kimataifa, lakini pia hapa nyumbani nchini Tanzania katika msimu ama msimu ujao ndilo ambalo linasubiriwa kwa kiasi kikubwa. Tumeona Simba wakishia kwenye hatua robo finali wakipambana sana kuweza kwenda nusu finali, lakini hilo likashindikana kwenye kombe la shirikisho. Lakini hapa nyumbani nchini Tanzania tunashuhudia mapambano kwenye michezo takriban mitatu. Umetoka kwenye mchezo dhidi ya Namungo sare, ukashinda dhidi ya Ruvu Shooting, umeshinda dhidi ya Kagera. Consistency nzuri ya baadhi ya pia wachezaji tukiona kwa John Raphael Bocco, lakini pia kwa Kibu Dennis katika michezo mitatu na magoli matatu, na hivyo tunaangalia ni kitu gani ambacho kinaweza kufanyika kwa siku za hivi karibuni. Ziko taarifa mbalimbali pia kuhusiana na usajili.
Kwamba kuna baadhi ya wachezaji huenda wakaachwa akiwemo Pascal Serge Wawa, Erasto Dodinyoni kwa sababu ya umri, lakini pia akitajwa John Raphael Bocco, Meddie Kagere, Tadeo Lwanga na wachezaji wengine kadhaa akiwemo Bernard Morrison anayehusishwa na kutoka katika klabu ya Young Africans. Yote hizo ama zote hizo ni taarifa ambazo zinaingia kwenye ripoti ya mwalimu. Mwalimu atakapotoa ripoti ndiye atakaye.